Mwigizaji star Wema Sepetu ametangaza ofa ya shilingi milioni 2 kwa atakayefanikisha kumpata mbwa wake ambaye amepotea hivi karibuni. Wema Sepetu ametoa dau hilo au shavu hilo na kuandika kwamba mbwa huyo anaitwa Vanilla au Manunu kupitia kurasa zake za Instagram, ambapo aliposti picha tatu tofauti akiwa na mbwa huyo na nyingine mbwa akiwa peke yake. Wema aliandika hivi: my dog amepotea, kwa yeyote atakayemuona kokote please anijulishe kwa namba hii ambayo ni 0679749903. Na kuna zawadi ya milioni 1, amepotea asubuhi hii, please guys help me, anaitwa Vanilla au Manunu, amevaa kigauni cha brown. Wema kuishia hapo, akaposti picha ya pili ambayo akiwa na hicho kimbwa na kuandika kwamba I really want my Nunu back, the top up. Pesa sio milioni 1 tena, ni milioni 2. Mkimuona popote anaitwa Vanilla au Manunu. Sasa wakati kwenye hizi posti zote ziliwafanya mashabiki wakapokea kwa namna tofauti kama kawaida ya mashabiki. Watu maarufu mbalimbali wakaja wakacomment kwenye hizo posti. Mmoja alicomment alikuwa ni Billnass. Yeye akasema kwa dau la milioni si nikuletee Idris, anaweza kubweka pia. Alafu na yeye jina lake la utotoni ni Manunu. Umeona? Kwa sababu tunafahamu kwamba Billnass na Idris waga wana utani. Sasa anamwambia Wema mletee tu hata Idris ana kwa hilo dau. Lakini pia Muna Love akaja kaandika jamani, Steve Nyerere akaja akasema nimecheka ila Masela mpaka Vanilla wamepita naye da. Kwa hiyo dada unamtafuta mbwa wako, sina dau umeweka la milioni na kujilisha, utaletewa mpaka mbwa mwitu hapo home. Ila pole Vanilla kapotea na nguo zake. Una matukio wewe mama da, afa mention Wema Sepetu. Watu wengine, mashabiki wengine pamoja na baadhi ya watu maarufu wakaja kwa comment. Numzi Wanda akaja akaandika oya wauni dili hili, akawa mention washikaji zake pale ambao ni kina Manengo, Nacha, Stamina, Shorobwenzi, P Mawenge pamoja na Chikumbalanga ambao wote ni wasanii wa muziki wa hip hop. Kwenye posti nyingine ambazo Wema aliendelea kuposti, kuna mtu ambaye ni mtayarishaji muziki anafahamika kama Nash Designer, naye akaja aka comment pale akasema, yani leo jua langu kivuli changu kwa ajili ya mbwa kumtafuta, lakini wapi? Embu pala pala mara mwisho alikuwa wapi? Toa location nijue maana nitakufa kwa milioni 2. Sasa hii posti pia ipo kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Millard Ayo, ambapo baada ya kuwekwa tu pia watu maarufu na pale walikuja wakacomment, ambao baadhi yao ni pamoja na mtangazaji wa Clouds FM ambaye anafahamika kwa jina la Jacob Mbuya. Yeye alikuja akasema sio tunapambana huku kwenye jua alafu kamfungia ndani, maana Bongo Movie sio wa kuamini sana hawa, ukute kuna movie mpya. Lakini pia Gentries alikuja akaandika pale akasema akiulizwa jina lake anajua. Umeona? Pamoja na wengineo wengi wakina Kennedy the Remedy na wengine wakaendelea kudondosha comment au mitazamo yao kuhusiana na hichi kinachoendelea. Hii hapa ni AYO TV na hiyo ni update tumekupatia ya zile story ambazo zinakuwa zinaendelea mitandaoni na huenda ukapata nafasi ya kuzifuatilia. Kuna dau la milioni 2 ukimpata mbwa wa Wema, anaitwa Vanilla au Manunu.